Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, Global Sport pekee inakupa info za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Umafia wa Simba ni balaa. Kama ulikuwa unadhani ishu ya Mohamed Hussein maarufu Tshabalala au Zimbwe JR kuongeza mkataba mpya ilikuwa nyepesi, basi unatakiwa kufahamu kuwa bila umafia ambao wameufanya Simba, basi huenda wangemkosa mchezaji huyo na kujikuta angejiunga na majirani zao Yanga. Tshabalala juzi Jumatano alifanikiwa kuongeza mkataba na Simba na kutambulishwa rasmi na kocha wa timu hiyo Didier Gomes, ambapo kabla ya kusaini mkataba huo alikuwa amebakiza miezi miwili ya mkataba ule wa awali. Chanzo chetu cha kuaminika ndani ya Simba kimefichua siri hiyo kwa gazeti letu la Champion Ijumaa juu ya umafia ambao Simba wameufanya, ambapo ilibidi Simba wampatie dau kubwa beki huyo wa kushoto ili kuua kile ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Kubwa ni kuamua kutoa cha juu zaidi ya kile ambacho Yanga walipanga watampatia nahodha huyo msaidizi wa Simba pindi atakapomaliza mkataba na Simba mwishoni mwa msimu huu. Na nukuu, Tshabalala alipewa ofa nzuri na upande wa pili ili kumshawishi akatae kuongeza mkataba na Simba waliahidi fedha ambayo ni nzuri, jambo ambalo lilisababisha mchezaji huyo kusuasua kuongeza mkataba wa kuitumikia timu hiyo kulingana na matakwa ya uongozi wake. Ili kusaini mkataba mpya wa Simba, Zimbwe mwenyewe na watu wake wanaomsimamia walikuwa wakihitaji fedha ambazo kiasi chake kitakuwa sawa na ofa aliyoipata kutoka Yanga au kuzidi, lakini awali walipuuzia na kuona hastahili kupata kiwango hicho anachotaka. Naendelea kunukuu, Simba walidhani labda kuna maagizo yanaendelea, wakapuuzia. Walipogundua kuwa watu wapo serious, ndipo wakaamua kufanya maamuzi. Sasa kilichowaponza wenzetu hao ni kushindwa kuitunza siri ya mchakato wao ilivuja mapema. Taarifa za uhakika zikaonyesha tayari Zimbwe ameshazungumza na Yanga na wamemalizana. Kweli walichokuwa wanasubiri ni mwisho wa msimu ili wamtangaze rasmi kuwa mchezaji wao. Ikabidi Simba wafanye maamuzi ya kuzungumza na Tshabalala mwenyewe na kukubali kile ambacho alikuwa akikitaka, wakampa ofa kubwa kuliko ile ambayo alipewa na Yanga, na ndio maana akakubali kusaini mkataba mpya, kilisema chanzo chetu. Naye msimamizi wa mchezaji huyo Heri Mzozo alithibitisha kutolewa ofa nzuri na Yanga ili waweze kumsajili mchezaji huyo mara atakapomaliza ule wa awali na Simba, jambo ambalo lilishindikana kulingana na kuvutiwa na ofa mpya ya Simba kwenda kwa mchezaji huyo. Na nukuu, ni kweli Yanga walikuwa wanamhitaji Tshabalala lakini walishindwa kumpata kwa kuwa bado alikuwa na mkataba wa miezi miwili na Simba, hivyo walikuwa wanasubiri mkataba umalizike ndio wamsajili, kwani tayari walileta ofa nzuri, japo Simba wameongeza ofa, jambo ambalo limemshawishi Tshabalala kukubali kusaini kusalia ndani ya Simba. Hayo ni maneno ya Heri Mzozo. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers. Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.